Yetu mpendwa ambaye wewe umempenda kwenda mbele ya haki zako.
Kwa sababu ya Magufuli. Naumia, hata wanangu wanaumia, naumia.
Tulitegemea mambo mengi sana kutoka kwake. Kama hivi mnavyowaona wananchi wanaumia kwa sababu zipo ahadi ambazo aliahidi na mpaka sasa hazijatimia. Kwa hiyo tunaumia sana watu wa Kasulu.
Sikuwa na sababu ya kuweza kujizuia, ndio sababu ni
Ndugu zangu, poleni.
Tumikia Mwokozi, tunahitaji kuona damu yako ya msalaba ikisema pamoja nasi Bwana. Asante Yesu Kristo kwa sababu taonekana katika jina la Yesu, amen.
Basi kwa heshima na taadhima nitaomba meza kuu, tulioko meza kuu jukwani, tusimame kumpokea mgeni wetu. Tusimame kupokea mgeni wetu. Wakati huo anaingia katika viwanja hivi, studio umesubaa kidogo. Ndio, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kasulu. Wananchi wa wilaya ya Kasulu wako hapa, viongozi wa dini mbalimbali wako hapa, dini mbalimbali. Tupungiane mkono kama kweli tuna amani na tuna upendo watu wa Kasulu. Asanteni sana, asanteni sana.
ndio kuna uchungu mwingi sana,
Bismillahirrahmanirrahim.
na uchungu kwa sababu nimepoteza rais wangu ambaye nilikuwa nampenda kutoka moyoni.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Anisaidia kwa mambo mengi sana, hata kama mimi ni mwananchi wa kawaida.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajibin, amma ba'd.
Ndio maana nimejikuta moyo wangu unauma, naumia sana. Kwa sababu hiyo basi nasikia uchungu mwingi sana kutoka moyoni.
Ndugu zangu, habari za mchana huu.
Ndio maana najisikia maumivu makali sana. Sikuwa na sababu ya kuweza kujizuia, ndio sababu ni
Ndugu zangu, poleni kwanza lililotokea taifa letu.
Hayati John Joseph Pombe Magufuli unamzungumzia kama rais wa namna gani?
yaani namzungumzia kama rais ambaye ni wa tofauti kabisa na marais wengine hata waliokwisha kupita, kwa sababu aliyofanya ni mambo mengi sana, kuzingatia kwamba sisi wanyonge ametetea sana, ametetea machinga, ametetea yani wananchi wote tuseme kwa ujumla ambao ni wa chini, walio chini.
La pili pia hongereni pia kumpata mama yetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa najisikia maumivu makali sana.
Dua ya ufunguzi.
Pole sana mama, unaitwa nani?
Naitwa Raheli Sao, Mama Leokadia Filipo Salaba Tangi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Haya, pole sana. Basi mama, shikamoo.
Mwenyezi Mungu, kama ulivyowatukuza manabii katika mataifa mbalimbali,
Shikamoo mama. Toa basi sauti kidogo.
Baba,
ndivyo pia tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe utukufu sisi wa Tanzania
Pole sana kwa msiba huu ambao ni msiba wetu sisi kwa ajili ya taifa yote zima.
nishapoa kipi, nishapoa,
tuliojumuika hapa na wengine wote sehemu zozote zile walipo.
Sauti kidogo basi mama.
Tunaamini Mwenyezi Mungu, nchi hii ni nchi uliyoitengeneza wewe, hivyo baraka za nchi hii na utukufu wa nchi hii
nishapoa, naumia, naumia. Atusaidia sana baba, jamani, naumia.
Unaitwa nani mama?
unategemea matakwa yako na kudura zako.
Naitwa Fatuma.
Sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ulivyotuumba utujalie baraka, amani na upendo katika nchi hii.
Unamzungumziaje hayati John Joseph Pombe Magufuli ambaye sasa ameondoka?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni viumbe wako walio dhalili, hatuna tunachojiwezea isipokuwa kwako wewe.
Mimi nazungumza kwa sababu ametusaidia sana, ametusaidia kwanza. Mimi amenisaidia kiasi kikubwa.
Tunakuomba
Kwanza amesaidia hata watoto wangu.
kwa neema zako na utukufu wako na huruma zako uijalie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuwa ni kisiwa cha amani.
Kwa hii misaada watoto wangu wamevaa nguo, wamepewa. Jamani, sikutegemea kama nguo ya shule angepata, lakini mwanangu amepata nguo ya shule.
Lakini pia ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe umjalie ndugu yetu mpendwa ambaye wewe umempenda zaidi, amekwenda mbele ya haki zako.
Nilikuwa napiga hesabu nguo nitaitoa wapi, 10,000 naitoa wapi, lakini amepewa kwa sababu ya Magufuli. Naumia, hata wanangu wanaumia, babu amekufa, naumia.
Pole sana mama.
Tulimpenda sisi kubakia naye, lakini wewe umempenda zaidi kwa matakwa yako.
Lakini pia tumepata rais mwingine ambaye ni mwanamke. Nikupe pole, lakini tuwe na matumaini pia kwamba kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu hata Mama Samia mwenyewe ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama ambaye atatupambania.
Umjalie maisha mema na umweke mahala stahiki panapostahiki katika maisha yaliyo mema huko mbinguni.
Pole sana.
Asante.
Lakini pia Mwenyezi Mungu, tunakuomba rais wetu wa
Ungependa kumwambia nini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan?
Awe kama Magufuli alivyokuwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, umpe maisha mema
Jamani, atusaidie kama alivyotusaidia Magufuli.
Basi pole sana.
yaliyotukuka na busara na hekima, ili akisaidiana.
Haina budi yatimie, haina budi yatimie. Kila aliyezaliwa na mwanamama siku zake zinahesabika na si nyingi. Basi tuwakaribishe watoto kutoka FPCT kwa ajili ya wimbo. Wananchi wa Kasulu, Tanzania yetu, wananchi wa Kasulu.
Kama unavyoona basi ni siku ambayo Watanzania bado tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho tumempoteza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, na hii ndiyo hali halisi, na hapa tuko Kasulu ambapo leo ni siku ya kuwaombea.
Sasa
Unaitwa nani?
naitwa Tausi.
Tujipe pole Watanzania wote kwa kumpoteza shujaa aliyekuwa na wajali wanyonge.
Magufuli alikuwa mtu mzuri sana kwetu sisi. Kama sisi watoto maskini alikuwa akitusaidia sana. Tulikuwa tukimtegemea sana katika maisha yetu.
Kuna kitu gani ambacho ungekizungumza siku ya leo, hasa ikiwa ni pamoja na kumwombea basi aweze kupumzika kwa amani?
Ninachosema Mungu amweke mahali palipo pema. Watoto akiwa maskini alikuwa akitupa misaada mikubwa sana. Kama sisi ambao tuna wazazi alikuwa akitupa misaada na kutusaidia. Tunamwombea kwa Mungu. Muombe kwa Mungu, Mungu amlaze mahali palipo pema. Amina.
Pole sana.
Asante sana.
Tunaungana na Watanzania wenzetu katika kuomboleza kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tulikuwa na mtu ambaye alitujengea uthubutu, alitujengea kujiamini, alianza kufuta fikra za kuamini kwamba sisi ni maskini, mpaka alituambia kwamba sisi ni matajiri mpaka tunaweza tukakopesha. Ndoto hii sasa imekatishwa njiani. Kazi kubwa ambayo tunayo ni kuwaombea hawa sasa wanaochukua nafasi yake, kwa sababu Watanzania kabla hatujampata Mheshimiwa Magufuli, watu walifunga, waliomba, wakasema wakati huu tunamtaka rais ambaye anamuogopa Mungu, na Mungu akajibu. Sasa tuombe tena kwamba hawa wanaochukua madaraka sasa hivi waendeleze na sisi tuwaunge mkono. Wenzetu mabeberu walioko nje hawana mawazo mema na nchi hii. Sisi Kasulu tumeona wakimbizi wametoka nchi zingine wamekuja kwetu. Fikiria ilivyo vigumu kama tuvae magunia na kugalagala, sio hapa tu, kwa siku zote zijazo, ili kile wanachokifikiria kisitokee, kwa sababu sisi sasa tunajiamini.
Kwenda kufanyika, kaa makini kushuhudia.
Naomba askofu kutoka Pentekosti Motomoto amlete huyo njiwa DJ.
Asante. Wakati anamleta, andaa wimbo wa taifa, lakini saa hizi tazama ramani iwe naimba wakati wa tukio la kurusha njiwa. Akisharuka Tunaanza kuimba wimbo wa taifa.
Na niombe kwa kweli, tutakapokuwa tunaimba wimbo wa taifa, watu wasitembee tembee ovyo. Hebu imba, kuna wengine huu wimbo wameuimba shule ya msingi. Sasa leo tunauimba wote. Sema amina. Basi no. Nitaomba wote wamshike na halafu watamrusha juu. Atakaporuka basi DJ utaruhusu wimbo huo uimbwe, na sisi sote tutakuwa tumesimama hapa.
Yeah, twende pamoja, tazama ramani. Wow, wimbo wa taifa sasa, wimbo wa taifa.
Makofi na vigelegele.
Wimbo wa taifa.
Tuombe Mungu, tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuombe. Wewe Mungu ni Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeliweka taifa la Tanzania, na sisi kwa mapenzi yako ukatujalia kuishi katika nchi hii. Nakushukuru kwa jinsi ambavyo umesimama pamoja nasi tangu taifa hili lilipoanza, tangu waasisi wake. Sante Bwana kwa neema yako ambayo iko juu ya nchi hii. Lakini Bwana, tumepatwa na majonzi na msiba mkubwa wa kuondokewa na rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kipenzi cha Watanzania, aliyehitaji msaada sana wa maombi kutoka kwako ili umjalie afya na uwezo wa kutekeleza yale yote aliyokusudia kuwatendea Watanzania. Bwana, kwa mapenzi yako umempumzisha wewe mwenyewe kwa wakati wako na majira yako. Na sasa tunasimama kama taifa ili kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kama ulivyotupatia msingi na tunu kubwa ya amani na upendo katika nchi hii. Bwana, tunatamka tena ulinzi wa taifa letu katika mikoa yote ya magharibi, katika mikoa yote ya mashariki, ya kusini na kaskazini, mikoa yote ya kati, tukaone mkono wako ukitulinda. Ninaomba ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Ninakataa kila hila zote za adui zinazovuruga amani ya nchi mbalimbali. Bwana, utulinde na kutupatia utulivu katika nchi yetu. Ee Bwana wa uzima, pamoja na hayo umetupatia Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amebeba maono sasa ya nchi hii ili aweze kutufikisha pia pale unapotaka mwenyewe. Ninamweka mikononi mwako, ninamwombea afya, namwombea uzima, namwombea hekima ya utendaji katika maamuzi yote atakayoyatenda katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, tulindie nchi yetu. Bwana, tulindie rais wetu. Bwana, tulindie mawaziri. Bwana, tulindie wabunge wote. Bwana, tulindie wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea hata mkuu wa wilaya Kasulu, endelea kumpatia hekima, endelea kumpatia busara, endelea kumpatia afya na uzima, ili akaisimamie wilaya hii Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba nikisema asante katika haya, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Na sisi tunakuomba utuachie alama hapa, kila atakayekuja ajue kwamba mkuu wa wilaya alituachia alama hii ili malipo yale yawe yaendelee kukufikia. Lakini kama ingekuwa inawezekana, tungepata hata mtaa mmoja katika wilaya ya Kasulu ambao utakuwa umeandikwa kwa jina la mheshimiwa rais wetu ambaye ametutoka, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tukipata mtaa mmoja, nasi tutakuwa tumepata alama ya kumkumbuka mara kwa mara. Nitumie fursa hii kuomba dua fupi kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote, muumba wa mbingu na nchi, tunakuomba upeleke malipo yaliyo mazuri kutokana na kazi aliyoifanya mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa. Kazi aliyoifanya wewe ndio unaijua kama ni nzuri. Kwa hiyo mlipe malipo kutokana na kazi aliyoifanya, na huko aendako muonyeshe njia ili aweze kufika mbele zako akiwa na amani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ulete amani katika nchi yetu, na bidhati amani katika nchi yetu ilianza kuonekana mapema tangu tulivyopata uhuru, kwa sababu nchi hii haijawahi kumwaga damu, japo inafanana na nchi zingine, lakini tukiziona nchi zingine wakimwaga damu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umpe amani rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais aliyechukua madaraka baada ya kuondokewa na rais kipenzi kabisa cha Watanzania. Naye yale mazuri aliyoyafanya rais aliondoka kwa wewe kumpeleka kwako, basi rais huyu aweze kuyaendeleza. Mwenyezi Mungu, tunakuomba serikali yote ya Tanzania uweze kuilinda. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwalinde Watanzania wote ambao wanaonyesha mshikamano. Mshikamano huu walionao waweze kuendelea nao mpaka pale utakapoamua kwamba sasa mwisho wa dunia umekwisha, tunakwenda kuanza maisha mengine. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tubariki sisi wote ambao tumefika katika maeneo haya tukiwa tunaomba dua ya kuiombea taifa letu, nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, kwa huruma yako na kwa baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tukubalie dua yetu, amin.
Niwatahadharishe wanawake. Wanawake sasa hivi tunaweza kuvimba, kuanza kusema tumepata rais. Kwenda tunacheza ngoma hapa na pale kwamba sasa sisi ni rais, msituseme nyumbani ikaanza matatizo. Hatutaki hivyo. Tunachotaka wanawake, kutokana na hili tukio, wanawake tujifunge kibwebwe kuchapa kazi mara mbili.
Ni pigo kwa Tanzania, lakini pia ni pigo sana kwa wananchi wa Kasulu, kwa sababu ni rais ambaye ni mpenda haki, ni rais wa wanyonge, ni rais ambaye alijitoa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Hakujifaidisha yeye kama yeye, Lakini pia aliangalia maisha ya Tanzania. Kwa ni hakika tu kwamba watu hivi wanavyoteseka, wanaumia, ni namna gani rais wetu Magufuli alivyokuwa na upendo na watu wa Tanzania. Kikweli ni pigo sana kwa habari ya Kasulu, kwa sababu tulikuwa tumeahidiwa vitu vingi ambavyo atafanya kulingana na ratiba yake. Ndio hivyo Mungu amemchukua, ambapo hili ni pigo kubwa sana kwa wakazi wote wa Kasulu. Tulitegemea mambo mengi sana kutoka kwake, kama hivi mnavyowaona wananchi wanaumia kwa sababu zipo ahadi ambazo aliahidi na mpaka sasa hazijatimia. Kwa hiyo tunaumia sana watu wa Kasulu.
Hapa tuko Kasulu mjini. Sipati picha kwa watu ambao wako Chato huko ambao wanasubiri mazishi. Ukweli ni kwamba hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni kipenzi cha Watanzania walio wengi, na pigo hili limekuwa pigo kubwa sana. Watanzania wengi tumebaki dilema, tunashindwa kujua kwamba ni kipi tufanye. Taifa zima lipo katika maombolezo, tunaomboleza huku tukimwombea basi Magufuli, lakini pia tukimwombea taifa kwa pamoja, bila kusahau basi Watanzania wote pia tunaungana kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ili aweze kupata moyo na aweze kuwa na faraja ya kutosha hasa katika kipindi hiki kigumu. Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV.
Uzee ni dhahabu. Ukitaka matukio yote yaliyojiri jioni ya leo, nenda YouTube channel ya Wajina TV, utayaona yote ambayo yamejiri jioni ya leo. Tunayo TV ya Kizalendo, TV ya hapa hapa kwetu Tanzania, hapa hapa kwetu Kasulu, inayojulikana kwa jina la Wajina TV. Matukio yote yaliyojiri jioni ya leo yatakuwa yanapatikana kwenye TV hiyo ya Wajina TV.